Sasa naomba tusikilizane. Mi nitaweza tu ile
It bangs tables and it doesn't want anybody. We need somebody who is approachable. That is the position of our association. It is not my position.
Sasa naomba tusikilizane. Mi nitaweza tu oversight and any other mandate given to them by statute or by the constitution. Sijui kama mnania
Hapa tukiongea vitu haina maana. Tungekuwa na rais aseme nimeleta vifaa vya hospitali hapa. Ni muda tunapoteza.
Kwa wenzenu, unaona tuko na meza moja huko, kuna watu wamerundikana pale, wanasema wao wapewe waanze kujaza. So wakati tusipoteze muda.
Msikie tunasema nini? It is not an issue of saying 5 minutes. 5 minutes ni nini? No, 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 no. No, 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 no. This is Baringo, this is public participation. Tupewe ruhusa ya kuongea, tupeane maoni, tuende makwetu. No, my orders, nimepeana orders watu wakae chini. Mrefu kae chini. Mrefu kae chini.
Habari zenu. Mimi kama chama na Mungu. Sasa ile mlioana
Kumbe ama president yetu ni mwizi mkubwa. Because we cannot hide them. We are suffering because they are stealing. Si ni kweli? Our roads iko mbaya. Mimi
Ushughulikiaji wa hoja maalum ya kuondolewa ofisini kupitia mashtaka kwa naibu rais wa Jamhuri ya Kenya. Kuna mashtaka 11 ambayo huyu mbunge aliweza kuleta kuhusu naibu wa rais. Shtaka la kwanza 27(4) 73(1)a na 2b, 75(1)c, 129(2) na 147.
Niko Central. Kwanza kabla sijaanza, mtaninuia radhi kidogo, mimi nisipimiwe time. Ya kwanza, wapi kiongozi wetu sisi ya hii mambo ya chief, mbona hawakutuita hiyo pia tuzungumzie, ndio watu watoe maoni yao, ila saizi mambo ya Gachagua ikiumana wanatuletea sisi hapa.
Habari zenu. Mimi kama chama na Mungu. Sasa ile mlioana mlipendana mkoa wawili. Maneno yenu ya boma ya bedroom mumalizie huko kwa bedroom yenu. Si mlisema mko na shares. Sasa mwingine imekuwa mingi, majirani wamejua siri, mnataka kuja kutuletea mashida zenu hapa.
This also matters. That's why we are here. Sawa sawa. Whether the president and the DP are a pair, those are things that can be determined on the final resolution of the Senate. However, as it is, a vacancy can happen in either of the offices. But whether if the vacancy happens, if the impeachment motion goes, then hapa kuchukua maoni ya kila mwananchi. Sasa tukienda huko na haya maoni yenu ambayo mmepewa hapa kwamba mtafanya uamuzi kama mwananchi under the provisions of Article 118, Article 10 and any other provisions of the law that provides for public participation, ni maoni yenu, alafu tunasema kwamba wananchi wa Baringo.
People are supreme to power. That is blackmailing us. Kama vile John Cena, kama umewahi wrestling, vile anafanyia watu namna hii. Munaona vile anatufanyia namna hii. Kwa hivyo hata hii msaada ya Gachagua mimi siungi mkono kwa kutimuliwa kwa Gachagua. La pili, hata hiyo masignatures mimi siwezi sign kwa sababu anything can happen at any time. Kwa hiyo masignatures Kenya ni ile ile. Watu walipigia Ruto kwa sababu ya Gachagua, na wengine wakapigia Ruto kwa sababu ya Gachagua.
Iko mara mbili vile watu walipiga kura. Kwa hivyo mwambie hawa, sisi hatuwezi tenganisha hiyo harusi yao. Kama ni kutenganisha, wote wawili waende. Hakuna haja sina danganyana. Nilienda Nairobi nikakuta dereva na makanga. Dereva anasema anaendesha gari, alafu makanga anasema woya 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 woya. Sikujua hilo language. Sasa kama iko safari, kufa dereva, kufa makanga.
Waende wakae chini wasikizane, sababu wakienda parliament, hata naye parliament wabunge, mimi ningependa hii wabunge kweli, si ati wanapenda raia. Ikifika kwa maneno ya finance bill wanapitisha, ikifika maneno ya budget pesa yao iongezwe wanapitisha, lakini ikifika kwa kitu kama hii wanasema tafuta mwananchi. Mimi kwangu, I do want to say this. To me as Cherutich, I don't take this one as a priority. Saa hizi kuna maneno ya NHIF hospital, kuna maneno kutoka kwa SHA, ati unaenda SHA ukiactivate unaambiwa umekuwa successful lakini hupati dawa. Mimi ningependa niseme hii. Sisi kama BWDs tukiwa crown, tuko na vitu ya emergencies, hata kama ni gari ya kusaidia kwa upande ya registration, kwa upande ya assessment. Sasa ikikuja kama hata hospitali saa hizi watu wanahangaika madawa, ingekuwa vyema hao wenyewe, kwa sababu walikuwa wamesoma, wasikizane. Na hii mambo ingine ya kutuletea kutukonganisha hapa, unapata wananchi tunakosana bure. So to me I say this, I don't suppose this one say Riggy G aende nyumbani, kwa sababu yeye ndiye alilete akuja akaombee kura. Waende back to the drawing board kusema ati violation ya sijui kutumia sijui nini, mambo ya kusema ati yeye mwenyewe alikuwa alitangaza vitu kule Mombasa. That's a minor things, my friends. It is could be better them to go, hata kama mtu alifanya violation, kwani hamwezi sikizana mkiwa nyumba kuliko kutuletea sisi raia tukongane. So to me I don't support, I say they let them go back to the drawing board na wasikizane na waangalie ile priorities kama BWDs we.
Sasa wakati mnalete kitu ambayo hatujui kichwa ni wapi, tumbo ni wapi, mkia ni wapi, sisi wananchi kusema ukweli, mnataka ndugu zetu tufanye nini? Hata kusema ukweli, hata speaker, kama wajumbe yetu wangekuwa hapa, kama wangekuwa hapa, ningewaambia waheshimiwa wetu, waheshimiwa wetu tuko na 8, including senator na women rep, wote ni 8. Ningemwambia wakati itakuja hiyo voting parliament wapige no. Sababu ni hii, najua mpaka tupeane sababu. Sababu ni kwamba juzi wakati ministers walikuwa wanaitwa, tunaita cabinet secretaries, wakati wanafanyiwa revetting ya pili, wakati walikwenda nje wakarudishwa, kurudishwa ikapatikana iko wengine wameongeza mapato yao kwa milioni 100 kwa miaka 2, wengine wameongeza kwa karibu milioni 50 kwa mwaka 2. Hakuna hata mmoja aliambiwa hebu thibitisha hii milioni 100 wewe ulitoa wapi? So why Rigathi Gachagua? Kwa nini yeye anaulizwa na hawajauliza hao wengine?
Hii motion ya kusema impeachment ya Gachagua, I want to tell the MPs, whatever you are doing is not what the people need. We didn't send you there to go and impeach Gachagua. If they must go, they go, all of them. Because we are suffering. Kwa sababu mimi nataka niseme kama mwananchi ya Baringo Central. Mimi sijui Gachagua. I didn't know who chose Gachagua. Ruto brought Gachagua, is telling us now kupitia MPs Gachagua ni mbaya. Na hiyo mimi nasema yeye kama anaenda na mtu yake aende, kwa sababu yeye alilete pamoja. Haya, kwa wajumbe, where is the MPs? Because they should be listening on what the people are saying in the ground. They should not be being paid in parliament to pass laws which are very useless to the people. Kwa sababu us coming to say we want to impeach Gachagua and having a public participation. Where is public participation for Adani Group?
Mambo ya Adani, si mngeleta public participation kwanza? Mbona mnapeana mambo ya uwanja ya nchi Na hamjatuuliza sisi kama raia. Ya mwisho, Rigathi Gachagua aliletwa hapa na William Samoei Arap Ruto. Na yeye ndo alichagua yeye mwenyewe. Waende pamoja. Sisi hatukuleta hiyo mtu, sisi hatujui hiyo mtu. Alikuja tu wakati tulikuwa tunatengeneza strategic plan, akasema kwamba hiyo strategic plan ndio itatumika kwa serikali ya Kenya Kwanza. Si yeye ndo alikuja shugro.
Kwa hii maoni yote 11, kila mtu atoe maoni yake. Yangu ni ya kwamba viazi moja ikioza, yote naoza. Wakati mimi nilienda polling station, nilipata ticket moja ambaye one combined ya Ruto na Gachagua. So mimi napinga hii vitu 100%. Tuko na shida ya hospitali na mambo ingine, those are the priorities. Otherwise, thank you very much.